Na mimi nikiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini nimetokea Zanzibar. Nimekuja kuungana na wenzangu kuhusiana na swala zima la Bwana Mbowe ambaye anashajihisha Watanzania kushiriki katika maandamano ambayo hayana kikomo. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, mkumbuke kwamba Zanzibar ni kitovu cha vuguvugu la kisiasa. Tukizungumza maandamano, Wazanzibari tuliathirika sana katika swala zima la maandamano. Mheshimiwa Doyo alizungumza hapa kuhusiana wakati ule chama cha wananchi CUF walipofanya maandamano Zanzibar. Madhara yake ni nini? Kwanza, Wazanzibari wengi
Lakini pia nikubali kwamba nijaribu kuzungumza wenzangu,
wamepata vilema, walipata ulemavu wa Zanzibari kwa sababu hakuna maandamano ambayo yako ya amani.
inaonekana mazungumzo haya mengi kwa sababu yanahusu vyama wenyewe, tunaweza tukakosa content ya kwenda kwa wananchi.
Kuna baadhi ya wale waandamanaji walipata mihemko, wamekata mikarafuu mingi Pemba, wamekata minazi.
Ndio maana narudi.
Madhara yake sasa hivi Zanzibar nazi inauzwa shilingi 3,000 nazi moja. Na hii pia ni madhara ambayo yametokana na maandamano, kwa sababu watu walikata minazi, walikata mikarafuu. Lakini si hayo tu, hata miundo mbinu Zanzibar iliharibika. Watu walichoma mapira barabarani. Serikali inachukua gharama kubwa ya kutengeneza barabara, miundo mbinu. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, suala la maandamano ambayo hana kikomo hana nafasi kwa Tanzania yetu ya sasa. Lakini ikumbuke miaka mimi naona wewe huyajui. Tanzania hii iko salama. Wenzangu wameshasema tuunge mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Tusome philosophy za 4 R's za Mama Samia. Maandamano haya hatokuwepo. Kama Chadema mnataka suluhisho la Tanzania hii, basi bora mngeshinikiza kamati ya Baraza la Vyama vya Siasa. Tumuombe msajili wa vyama vya siasa aitishe baraza la vyama vya siasa. Kama Chadema mna hoja, njoni katika baraza la vyama vya siasa tuje kuzungumza siasa na kuifanya nchi hii iwe salama. Tukifanya hivyo, basi Tanzania hii itakuwa na amani na utulivu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, niwaombe sana vijana, tusikubali kushawishiwa. Mheshimiwa Doyo alisema hakuna kiongozi hata mmoja mkuu wakati ule wa CUF alikuwa mbele katika maandamano. Na kwa taarifa za chini chini waambie, si Mbowe si mwenziwe, tayari familia zao shaziondosha. Waandishi wa habari, tafuteni huo ukweli, na wananchi wa Tanzania mjue hilo. Mimi ni mwasi sana Mbowe, wacha hiyo tabia na viongozi wenzio kuwashajisha Watanzania waingie katika vurugu. Na nimuombe IGP na kamati ya ulinzi na usalama taifa, tuchunguze wanataka nini hawa. Lakini niwaambie kwamba Tanzania, Chadema hawana dhamira njema za kutaka Tanzania hii iwe na amani. Kwa kumalizia, nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kama wenzangu walivyosema, turudi katika meza za majadiliano, na nafasi hiyo bado tunayo. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wote tuchukie na kulaani maandamano ambayo yameandaliwa na Chadema. Niwashukuru sana Watanzania wenzangu, tuungane kuchukia maandamano. Asanteni sana.
Tano nyingi. Tano nyingi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, Kwanza niwapeni pole. Inawezekana ikawa hii ndio mara ya kwanza kuwa na mkutano wa waandishi wa habari uliotumia muda mwingi sana kupita mikutano yote. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini niwaombe radhi, tumelazimika kufanya hivi ili kuleta uelewa wa pamoja, lakini pia hawa ni viongozi wa vyama vya siasa 13. Isingekuwa vizuri sana tukampa msemaji akawa mmoja peke yake, pengine tungeweza kuwa na wazo lingine zuri kutoka kwa mtu mwingine, lakini kuonyesha ile maana ya huo muungano wa vyama 13 au umoja wa vyama 13, tukaweka utaratibu angalau watu 4 5 wazungumze ili kupata ule uelewa pamoja. Mimi kwa sababu nawaonea huruma kwa muda mliotumia, lakini pia tungependa tuwape nafasi ili mipango iende hewani, nitatumia dakika kama 3 au 2 tu kwa ajili ya umuhimu wa uwepo wangu katika eneo hili. Mimi naitwa Kiongozi Lai, ni katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party. Ndugu yangu Dogo wewe anasema nilikuwa mjumbe wa bunge la katiba mwaka 2014. Mwaka 2014 nchi iliingia kwenye mchakato wa katiba. Katika mchakato ule tumekwenda mpaka hatua ya mwisho, yani tumebakiza labda robo moja, mchakato ukakwama. Naomba tuelewane kidogo. Mchakato ukakwama. Lakini mchakato ukakwama, hoja kubwa ikawa nini? Maoni ya wananchi yameachwa. Hoja hiyo hiyo ndio leo inakuja tena kwenye mchakato wa miswada mitatu au mitatu na nusu ya sheria ambazo ziko kwenye bunge. Mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa uchaguzi wa wabunge, madiwani na wa rais, mswada wa vyama vya siasa na wa sheria ya gharama ya uchaguzi. Sasa sijajua wanaosema maoni ya wananchi au ya wadau yameachwa katika miswada hii, wenzetu wanatafasiri wadau ni watu gani au maoni yenyewe ni maoni gani, kutoka wapi? Wadau wanaozungumzia maoni yao yameachwa ni wadau gani? Sasa nimekuja na dokumenti mbili hizi. Hii hapa ni taarifa ya uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2020. Hii hapa ripoti ya kikosi kazi. Lakini kwa sababu nilisema awali wakati naanza, kwa ajili ya muda, nitagusa kwanza kwenye taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2020. Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wanawasilisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais pale Ikulu ya Dar es Salaam, katika mapendekezo yao walisema, ipo kwenye ukurasa wa 108 ya taarifa ya tume. Taarifa ya tume inasema, nasoma hicho kifungu tu muone, alafu mupime hiki wanachokisema. Tume inasema kwenye mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Rais, kifungu cha kwanza inasema itungwe sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itawezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Haya ni maoni ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa Mheshimiwa Rais Ikulu ya Dar es Salaam walipowasilisha taarifa hii ya uchaguzi wa mwaka 2020. Maana yake ni nini? Katika sheria tatu ambazo miswada mitatu ipo bungeni sasa hivi, upo mswada unaitwa mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo haijawahi kuwepo, imekuwepo au imepelekwa kwenye bunge na serikali kupitia maoni ya wadau kutoka katika taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo sehemu ya kwanza, siendi mbali na kupenda, baadaye atakayetaka aje aone asifikirie kama natoa kichwani kwangu. Lakini sehemu ya pili ya Mheshimiwa Doyo amesema wakati kikosi kazi kinaundwa, Chadema walikataa. Kikosi kazi kiliundwaje? Lazima tukumbushane, kwa sababu mnapokwenda kutusaidia, tusaidieni kweli ili wananchi wapate uelewa. Yaani msipite tu juu juu. Na ndio maana nimelazimika kuwepo, niliwaambia baada ya mwenyekiti na Doyo basi imeisha, lakini baadaye nikaona tuendelee kupeana huo msisitizo, mtusaidie. Mchakato wa kikosi kazi ulitokana na mgogoro kati ya chama cha NCCR Mageuzi na jeshi la polisi. NCCR Mageuzi walikuwa na mkutano wa kamati kuu ya chama chao pale Msimbazi Center hapo Ilala. Ule mkutano ukazuiliwa na polisi. Kukawa na mabishano kidogo na maneno maneno na nini. Baada ya yale mabishano, msajili akaingilia kati, akataka kuandaa kikao kati ya vyama vya siasa na mkuu wa jeshi la polisi wa Tanzania. Chama cha kwanza kukataa ilikuwa ni Chadema, kwamba hatuwezi kwa sababu yule polisi na msajili wote ndio wale wale na nini, kukaingia na maneno hayo. Msajili akabadilisha gea angani, akaamua kuitisha mkutano wa wadau wote. Yaani alikubaliana na Chadema kwa upande mmoja kwamba kweli kuwaita tu labda polisi peke yao na NCCR inawezekana isilete taswira nzuri, maoni yao yakawa ni mazuri.
Cha kufanya akaamua kuitisha mkutano wa wadau ambao ndani yake sasa kulikuwa na watu wote wa polisi, vyama vyote na wadau wengine. Tukakutana Dodoma. Katika ule mkutano tukamwalika Mheshimiwa Rais aje atufungulie. Mheshimiwa Rais alipofika kwenye ule mkutano, alipofungua ule mkutano na kuona maudhui yale na hali ya ule mkutano, akasema, na washauri baada ya mkutano huu muunde kamati ndogo ya kitaalamu ambayo itapitia mtakayojadili kwa muda wa siku 3, ili sasa hiyo kamati ya kitaalamu ichambue vizuri, kwa sababu mkutano ni mkubwa, maoni yatakuwa ni mengi, itakuwa ni vigumu kusema mtatoka na tamko kesho, itakuwa ni sio kweli. Fanyeni mkutano, kisha undeni kamati ndogo ya kitaalamu wapitie maoni yenu, kisha muwe na jambo la kutushauri, na mimi niko tayari nasubiri mkutano wenu, mnishauri na nitahakikisha nafanyia kazi. Kwa hiyo mkutano ule ndio ukazalisha kikosi kazi. Kikosi kazi hiki kikaundwa na Mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais alipoona umuhimu wa zile ajenda, zile hoja ambazo ziliibuliwa katika mkutano wa wadau, akaona aingie tena kati, akachukua kikosi kazi kutoka kwa Mheshimiwa msajili, akasema kikosi kazi hiki nakusaidia Mheshimiwa msajili, sasa kitakuwa cha kwangu mimi. Yale na maana sasa na kukigharamia, kukihudumia na nini na kila kitu na miundombinu ya taaluma kwa kuhakikisha kwamba kazi inafanya vizuri, akasema nakichukua mimi. Kwa hiyo kikosi kazi kikabadilika kutoka baadhi ya vyama vya siasa, kutoka kwa msajili kikaenda kwa Mheshimiwa Rais, jambo ambalo sisi tulishangilia sana, kwa sababu tuliona kwamba hoja zetu zilizoibuliwa katika ule mkutano wa wadau sasa zinakwenda kupata majibu moja kwa moja. Maana kama mkuu wa nchi anasema kikao sasa kitakuwa kwangu, maana yake kila kilichojadili kinakwenda moja kwa moja kwa anayehusika kufanyia hiyo kazi. Imekuwa hivyo, kikosi kazi kimekaa kwa muda wa miezi 10, wakatoka ya maoni. Sasa mwenyekiti wangu hapa, katibu wangu wa ADC alisema hawa jamaa walikataa. Ni kweli walikataa kule, na kwenye katika vyama au taasisi zilizokwenda kutoa maoni Chadema walikataa. Mkimaliza mtoto atakayependa atakuja kuona ushahidi, vyama 17 viko hapa na majina yake muone. Kwa hiyo walikataa ule mkutano, hawakuwepo. Wakakataa kuja kutoa maoni, yani bado kikosi kazi kiliita wadau mbalimbali mpaka vyombo vya habari, mpaka machinga, mpaka bodaboda kutoa maoni kwenye kikosi kazi. Chadema bado wakakataa, wakasema hiki ni kikosi kazi cha mchongo, hakina mpango wote, yale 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 yale. Lakini kumbe wao wana mambo yao ambayo mimi sidhani kama nina umuhimu ya kuyazungumzia. Hoja yangu ni kwamba walikataa mkutano wa wadau, walikataa kikosi kazi, wakakataa kutoa taarifa ya kikosi kazi, na ripoti yao kikosi kazi humu ndani katika vyama vilivyotoa maoni jina lao wao hawapo. Lakini leo wakati wanasema changamoto wanayoiona kwamba eti miswada ile haikuzingatia maoni ya wadau, wananukuu taarifa ya kikosi kazi. Kikosi kazi hawakuchukua kikosi kazi. Sasa maoni ya kikosi kazi yepi? Maana wao hawakuwepo. Ni maoni gani ambayo kikosi kazi hawajachukua? Kawapa nani? Maana walikisusia tangu mkutano, wakasusia mpaka kutoa maoni mpaka leo. Sasa ukisema hata maoni ya kikosi kazi hayakuchukuliwa, yepi? Lakini mwisho naomba nimalizie tu cha msingi sana. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi mkuu wa bunge, rais wa bunge wa diwani na rais, Chadema baada ya matokeo, Chadema walipinga matokeo kwa ujumla wake yote, na wakasema wanaitisha maandamano nchi nzima bila kukoma. Nataka mnielewe vizuri, yani wananchi watuelewe, wasije wasema sasa nyie mnapinga namna gani? Tuna kumbukumbu za athari tuliyopata na haya maneno. Wakasema watafanya maandamano nchi nzima bila kukoma.